Wakaazi wa Florida huko Marekani watakusanyika leo kuwaomboleza watu 17 waliouawa na mtu mmoja aliyekuwa amejihami kwa bunduki katika shule moja ya mjini humo. Maafisa wa usalama kwa sasa bado wanachunguza jinsi mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa mwanafunzi wa zamani wa shule hiyo Nikolas Cruz alivyopenya na kuwashambulia wanafunzi na walimu. Mwanafunzi huyu anaeleza yaliyojiri.
What happened was we heard shots and not a lot of us knew what they were from.
Kilichotokea ni kwamba tulisikia milio ya risasi na hakuna hata mmoja wetu aliyejua inatokea wapi.
And I had seen someone go down and I told one of my friends and they didn't believe me.
Nilimwona mtu mmoja akianguka na nikamwambia rafiki yangu, lakini hakuniamini.
And then we heard more shots. When I saw them lying on the ground, it was after we had been escorted and they were dead.
Tulisikia milio zaidi na tukaona watu wameanguka chini na walikuwa wamefariki.
They were covered up and they were dead.
Kulingana na mkuu wa polisi Scott Israel, Cruz alikuwa anapenda bunduki wakati wake kama mwanafunzi wa shule hiyo, ambapo alifukuzwa kwa sababu za kinidhamu. Baadhi ya wanafunzi wanahisi kwamba ni shambulizi ambalo lilikuwa limepangwa.
He was on the third floor. He knows the school layout.
Alikuwa katika ghorofa ya tatu, anaijua shule vizuri na ni wapi atakapokuwa kila mtu.
He knows where everyone will be at as of right now. He's been in this entire drill, so he's prepared for this. He was a kid down in school.
Amekuwa hapa, kwa hiyo alikuwa amejitayarisha kufanya shambulizi hili.
He's a little bit of a troubled kid, but everyone thought, he always had jokes like that.
Hii ni mara ya 18 kwa shule huko Marekani kushambuliwa na mtu aliyejihami kwa bunduki mwaka huu, limesema kundi moja la udhibiti wa bunduki.